Serikali za mitaa tangu kuundwa zimeimarika na kupata nguvu kubwa, na leo tunafurahia mafanikio yake. Leo tunafurahia mafanikio yake.
Mtazamaji wa kipindi cha Ofisi ya Rais TAMISEMI, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi vinavyokuangazia maendeleo na mafanikio ya miradi mbalimbali ya uboreshaji wa miundombinu na uimarishaji wa huduma za jamii inayotekelezwa katika mamlaka za serikali za mitaa. Katika kipindi kilichopita tulijionea jinsi ambavyo mradi wa uboreshaji na uimarishaji wa halmashauri za miji ULGSP ulivyotekelezwa na kuleta mabadiliko makubwa katika halmashauri ya mji wa Bariadi. Kipindi chetu cha leo utajionea jinsi mradi huu ulivyotekelezwa na kuleta mabadiliko chanya katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga.
Kama manispaa ambayo bado inaendelea kuwa na njozi nyingi, maono ya kuwa mji mkubwa, mji wa kimkakati kwa viwanda, kwa biashara, kwa ulikuja kwa wakati mwafaka zaidi kwamba sasa mradi huu unaboresha hadhi ya mji. Mradi ulikuwa na maeneo kadhaa makubwa ambayo mosi lilikuwa inahusu kupanga mji, mpango miji. Unapoongelea kupanga mji, manake moja kwa moja unaongelea habari ya master plan. Sasa kupanga mji kunafanya sasa ule mji uwe na mitaa mizuri, uwe na miji midogo ya pembezoni inayokuwa muweze kuiratibu, na kwa kufanya hivyo ina maana unaongeza ustawi wa jamii husika, unaongeza hali za maisha katika hayo maeneo. Na kwa kuboresha nyumba, majengo mbalimbali, ina maana unaongeza sio tu thamani kwa watu wahusika, lakini unaongeza mapato kwa halmashauri husika. Kwa hiyo kama kwa maana ya kupokea kwa upande wa mapato, sehemu ya kwanza hiyo tu ilifurahisha kwamba mradi huu sasa wanakuja kwenye upande wa majengo, kuna tozo, kuna ushuru, kuna kodi ya majengo, kwa mapato ya halmashauri yataongezeka kwa kuwa nyumba zitakuwa na hadhi kubwa. Kwa hiyo ilifanyika kazi kubwa ya kufanya uchambuzi, kuzitambua, kuainisha aina mbalimbali ya nyumba na kuzifanyia thamani, valuation. Sasa ile ya kujua thamani ya kila nyumba ina maana unakuwa na uhakika na chanzo cha mapato cha upande wa majengo. Lakini pili, kulikuwa na swala kubwa na zuri kwamba hadhi ya mji itakuwa njema zaidi kwa kuwa mtandao wa barabara za lami unakwenda kuongezeka.
Kwa upande wa barabara tunatarajia kujenga jumla ya kilomita 13.6 ambazo zinapita mitaa ya mjini kati, yani mitaa ya makazi na biashara. Pia inapita nyingine inapita mitaa ya makazi ya watu na biashara upande wa Ngokolo, inaitwa hiyo barabara inaitwa Buruba Ngokolo Lubaga Inn. Na pia kwenye eneo hilo kuna barabara inayopita eneo linaitwa Mitumbani, nao ni maeneo ambayo ni ya makazi ya watu na biashara. Barabara nyingine inapita eneo la viwandani, eneo linalounga kutoka sehemu moja inaitwa Fire ambayo inapita kuelekea sehemu njia panda ya kwenda hospitali ya mkoa ya rufaa na inarudi kupita eneo la viwanda. Pia kuna barabara nyingine ipo inayoingia stendi kuu ya mabasi inayotumika sasa hivi, kunaitwa Ibinzamata. Barabara zetu zinajengwa kwa ubora, niite kiwango, kwa sababu kwanza zinajengwa kwa ubora, kwa maana ya zinafikia yale matakwa ya kifundi, niite kwenye lugha ya kigeni technical specifications. Zinajengwa kwa kiwango kibora, lakini kwa maana ya kiwango, zina upande wa uzito, zina uwezo wa kubeba magari mpaka tani 10. Mradi mwingine tunaotekeleza ni kama nilivyosema awali, ni ujenzi wa machinjio ya kisasa yanayojengwa katika kata ya Ndembezi.
Hapa manispaa ya Shinyanga. Kwa awamu hii ambayo tunaendelea, kwanza mradi wenyewe una gharama ya bilioni 3.8.
Lakini pia kama jamii husika ya wafugaji, huu mkoa ni wa wafugaji. Tulikuwa na machinjio za kawaida ndogo ndogo tu nyingi na ambazo zimejengwa miaka mingi iliyopita. Wakati huo wafugaji ni wengi, tuna mifugo mingi sana mkoa mzima na karibia mifugo milioni 1, na lakini pia mikoa ya jirani ina mifugo mingi, lakini kulikuwa hakuna machinjio ya kisasa. Kwa hiyo tunajenga machinjio ya kisasa ambao ng'ombe akitoka huko machungani alikonunuliwa kokote kule, kwanza anafika anatulizwa. Kuna sehemu anafika anakaa, anatulia. Akishakaa pale kutulia, maana yake sasa ajisikie hana hatari ya uhai wa kwake.
Huu mradi sisi wananchi wa Shinyanga tumeupokea kwa furaha, kwa shangwe na kwa mikono miwili, kwamba wananchi wa Shinyanga kwa ujumla watanufaika sana, na hali ya Shinyanga na sura ya Shinyanga yote imebadilika baada ya kupokea mradi huu. Kabla ya kupata huu mradi wa kuweka lami kwenye barabara zetu za mji wa Shinyanga, hali ya Shinyanga kisura ilikuwa ipo chini sana. Hata mgeni akiingia anaona huu mji ni kongwe, sio mji wa kisasa, na wananchi bado walikuwa hawajahamasika kujenga, kuleta mabadiliko, kuongeza biashara, kuleta tija katika biashara zao, na kila mmoja alikuwa na suasua. Lakini leo baada ya huu mradi kuonekana jinsi tulivyokuwa tumetengenezesha zile barabara chini ya usimamizi mahiri wa manispaa yetu ya Shinyanga, ni mkurugenzi pamoja na injinia, barabara zimeonekana zina kiwango na wananchi wamejitokeza kwa wingi kuleta mabadiliko. Sasa hivi Shinyanga mjini tunajenga magorofa mengi mno, kila upande mtu anayekuja anachukua kibali anajenga gorofa, na japo kulikuwa kuna nyumba zile za zamani kidogo tumeziruhusu zifanyiwe repair, maanake mwingine hana uwezo, lakini wamefarijika na sura ya mji wa Shinyanga imekuwa tofauti. Tunakwenda yani, ikiendelea hivi katika miaka 5 ijayo, mimi naona tutavuka hatua ya kutoka kwenye manispaa kuingia katika jiji pia, kwa sababu na viwanda vinaongezeka kutokana na mabadiliko hayo yanayojitokeza.
Tumeshukuru na tumeipokea vizuri kabisa miradi hii ambayo mmetufikishia, hasa mradi wa rami ambao mpaka sasa hivi uko unaendelea usiku na mchana. Tunashukuru sana, na kwa sababu tunasema kabisa pongezi kwa awamu hii ya tano, kwa sababu kasi inayoonekana kabisa na watu tumeipokea vizuri, na sisi tunaonesha ushirikiano katika hii awamu ya tano, kwa sababu kipindi cha nyuma Shinyanga ilikuwa sio kama hichi kipindi cha sasa hivi. Sasa hivi Shinyanga ina rami inatengenezwa vizuri, madaraja yanatengenezwa vizuri, na pia watu wameanza kuja kuinvesti Shinyanga, maduka na vitu vingine. Kwa hiyo bidhaa zitakuwa zinapatikana, watu watakuwa wanaleta bidhaa zao vizuri, sio kama zamani miundombinu ilikuwa mibovu, madaraja yana maji yanapokuja kipindi cha mvua, maji yanakuwa mengi kwenye madaraja, hayapiti mauchafu na yanakuwa yanaathiri hata barabara zetu. Kwa hiyo watu kupita na kuweza kuweka miundombinu yote ya maduka na nini na kila kitu ilikuwa inashindikana kabisa. Kwa hiyo hizi taa zinazowekwa usiku basi zitatusaidia katika kufanya biashara zetu usiku na mchana, na pia tunatakiwa tuzilinde, sio tu ziwekwe taa halafu nguzo zikatwe na nini. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake katika hizo taa, kwa sababu zitatusaidia katika biashara zetu, zitatusaidia katika mambo yetu mengine, na tunaweza zikatusaidia hata kumurikiana watu, uhalifu sio unatokea na watu tukawa tunajuana ile usiku kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani. Kwa hiyo zitatusaidia katika hata securities.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuikumbuka Shinyanga, kwa sababu kwanza maisha tulikuwa tumeshasahau kama kwanza kutakuja kuwa na barabara, kulikuwa ni vumbi, mkoa wenyewe ulikuwa unatisha. Yaani kiasi cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu kutuwekea hizi lami za hapa mkoani, kwa sababu hizi barabara zilikuwa kwanza hazipo, ulikuwa unaonekana tu kama yani ni siji ni nini nizungumze nini. Leo tuna lami. Kwa hiyo tunashukuru hata kwa hizi lami, kwa sababu ilikuwa inaifikia kipindi fulani maji yanajaa nyumba zenyewe. Sasa hivi watu kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kutuletea hizi lami. Kwa kweli tunapokuwa tunapata shida hata usafiri, mtu ukimwambia nipeleke mjini, mtu anafika anamwambia ndo mjini hapa. Anauliza labda ni kijijini, kumbe ni mjini. Kwa hiyo watu walikuwa wanatumia fursa zilizokuwa zinatoka wanazikandamiza. Watu wanabaki wanakuwa na maisha ya shida sana. Leo kuna lami. Kwa hiyo kwa kweli mimi napenda sana. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais aendelee kuikumbuka mkoa wa Shinyanga, lakini atukumbuke hata sisi vijana, kwa sababu miundombinu inapokuja kama hii anatukumbuka vijana, tutapata ajira.
Mtazamaji, hakika umejionea dhahiri jinsi mradi huu unavyoendelea kubadilisha mwonekano wa manispaa ya Shinyanga na kufanya mji huu kuwa na taswira mpya kutokana na miundombinu inayojengwa. Kupitia mradi huu, mazingira ya mji yamependeza na kuifanya Shinyanga kuwa mji wa kimkakati na kuvutia wawekezaji. Mradi huu pia umekuwa ni chachu ya kuleta maendeleo ya haraka kwa halmashauri hii na wananchi kwa ujumla.
Kimsingi katika kuchochea biashara, kama nilivyosema kwamba ardhi yetu ilikuwa ni ya mfinyanzi, mvua zilikuwa zikinyesha inakuwa barabara hazipitiki kiurahisi. Kwa hiyo imeweza kusaidia barabara kuweza kupitika kwa urahisi. Vile vile na sehemu, kwa mfano barabara za mjini kati ambako zimejengwa jumla kilomita 4.4, imeweza kusaidia nyumba zimeweza kuongezeka hadhi thamani. Kwa mfano kiwanja kama halmashauri tulikuwa na viwanja 16 tumepima pale kwa barabara zilizokuwa zimefungwa. Kwa kila kiwanja kipindi cha nyuma kilikuwa kinauzwa shilingi milioni 2 mpaka milioni 3, lakini kwa sasa viwanja vimeweza kuuzwa kwa shilingi milioni 18.
Thamani sasa hivi imepanda kwa sababu kwanza hata nyumba zilikuwa mtu akiuza anauza kwa bei ya chini, lakini sasa hivi nyumba zinauzwa bei kubwa, imefikia mpaka nyumba inauzwa milioni 50, milioni 40, lakini kwanza zilikuwa milioni 10, milioni 5 mtu anapata nyumba. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa. Mji wetu ulikuwa na hali mbaya sana, lakini tumekwenda tunapata mabadiliko, lakini sasa hivi tuna mabadiliko makubwa baada ya kupata barabara za lami hizi. Wananchi wamepokea kwa uzuri kabisa, wamepongeza serikali yao inawajali. Kwa maana hiyo sasa hivi kila mwananchi anaridhika na kilichopo hapo. Kwa hiyo mradi huu umeubadilisha mji wa Shinyanga, sasa hivi umekwenda kwenye hali ya amani kabisa. Yani hata matukio yale ya ajabu ajabu yalikuwa ya nyumba za watu kupata shida nini kidogo imebadilika sasa hivi. Mimi nawashauri wananchi kwanza waelewe kwamba hiki kitu ni mali yao, wasichukulie kwamba ni mali ya serikali, wajue ni mali yao. Kwa hiyo wao ndio wanapaswa kuilinda, na tunajitahidi kwamba kufanya usafi kwenye hizi barabara, kufanya usafi kwenye majumba yetu, kwa sababu unapokuwa na barabara ya lami, hata wewe ukiwa na nyumba mbovu unaona ni bora uifanyie hata usafi ili fanane fanane na barabara ile. Kwa hiyo hilo tumeshaanza kulihamasisha na wananchi wanalijua, lakini nawaomba waendelee kulifanya hivyo, na ule usafi wetu wa kila wiki waendelee nao.
Mtazamaji, adhma ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kuboresha maisha ya wananchi wake, hasa wale wa hali ya chini, kwa kutatua changamoto zinazowakabili. Mradi huu ni maalum katika kufanikisha adhma hiyo ya serikali kwa kuboresha miundombinu na huduma za kijamii kama ilivyoahidiwa.
Mradi huu umeleta manufaa kwa tuseme tu kwa wananchi wote kwa ujumla. Kwa baadhi ya wananchi ambao wameshiriki katika kupata ajira za muda mfupi katika ujenzi wa barabara na chinjio, wameweza kuongeza vipato na vimewasaidia katika familia zao, na vile vile barabara hiyo iliyojengwa hapo katikati ya mji imependezesha mji na imekuwa rahisi kwa wananchi kuweza kupita na kwenda katika maeneo mbalimbali ya soko, shuleni na kadhalika. Na vile vile vifaa tulivyonunua kupitia fedha za ULGSP kwa ajili ya kurahisisha kazi ya uzoaji wa taka, tumenunua malori mawili, kijiko. Imefanya mji kuwa safi, kwa maana zile taka zinazotunzwa kwenye guba imekuwa rahisi kuzikusanya na kwenda kuzitupa kwenye dampo na kuacha hali ya mazingira kuwa safi na harufu takataka zimepungua.
Mradi huu pia unagusa maeneo muhimu ya kuzijengea uwezo na kuweka mfumo wa kielektroniki katika halmashauri zilizoko kwenye mradi huu kwa ajili ya kukusanya mapato ya ndani. Lengo ni halmashauri ziweze kujitegemea na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo pasipo kusubiria ruzuku ya serikali kuu. Mfumo wa LGRCIS ulibuniwa na serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ili kudhibiti upotevu wa mapato, kurahisisha utoaji wa huduma na kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato.
Changamoto tulizokuwa tunakutana nazo kabla ya kuanza kwa mfumo, kulikuwa tuna madhaifu katika udhibiti wa ukusanyaji wa mapato, na kama unavyojua kwamba tulikuwa tunatumia njia za risiti za kawaida za kuandika kwa mkono. Kwa hiyo unakuta pale mnapokuwa mna watumishi ambao sio waaminifu, inakuwa ni rahisi kuweza kukusanya mapato tofauti na hivi inavyokusudiwa, kwa sababu mkiwa mnatumia mfumo, kila kitu kinakuwa kimewekwa kwenye mfumo, na kama ni risiti labda kama usema labda ushuru wa ada ya choo ni shilingi 300, itakuwa ni 300 na hakuna mtu anaweza kufanya kinyume na hapo. Kama ni risiti labda ya stand, bus stand, kwamba kila gari inayopita lazima ipate risiti yake, na ile inakuwa iko fixed, sio ya kuanza kuongea na mtu au kubageni au kufanya nini. Kwa hiyo lazima utakuta kwamba gari inapita lazima ilipe ushuru na italipa kile kiasi ambacho kinakubalika na ambacho kiko kisheria. Kwa hiyo inakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kudhibiti mapato. Mafanikio makubwa ni kwamba mapato yameongezeka. Na sasa mapato yameongezeka ni kwa katika njia ipi? Kwa sababu kama nilivyosema, kwa mfano kama stand, unakuta labda mtu anaweza kupitisha gari pale bila kulipa ushuru, au anakatiwa risiti kama nilivyosema kukubaliana. Lakini kwa sababu ni fixed rate, yakipita magari 100 kama ushuru ni shilingi 2000, lazima tuhakikishe kwamba ana pesa 200,000. Lakini wakati mwingine unaweza kukuta mtu kama kipindi kile mtu anaweza kaingia kwenye makubaliano na mtu akatoa hata shilingi 500, 1000, mradi gari imefanya nini? Imepita. Ukiangalia kipindi cha nyuma kabla ya mfumo, ushuru wa huduma ya vyoo vya umma ilikuwa iko chini sana, lakini sasa hivi imeongezeka karibu asilimia kama 40. Kabla ya mfumo tulikuwa tunaweza kukusanya milioni 101 kwa mwaka, lakini kwa sasa hivi tunakusanya milioni 151 na tunatarajia kwamba itaendelea kuongezeka kadri tutakavyoboresha miundombinu kwenye vyuo vyetu. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba tushirikiane katika swala hili la kukusanya mapato, maana ukusanyaji wa mapato unaanzia kwa mtu mmoja mmoja, kwa mwananchi. Na mwananchi anasaidia katika hatua gani? Kwamba pale anapolipa ushuru adai risiti, na ni haki yake ya msingi ya kielektroniki, sio kuandika kwa mkono. Hiyo elimu tumeshawapa nafikiri nayo, na tunaomba kwamba waendelee kuisimamia hiyo, itasaidia kuongeza mapato ya halmashauri na kutuwezesha sisi kama manispaa kutoa huduma nzuri kwao.
Mradi huu pia ulienda mbali zaidi kuhakikisha Shinyanga inaendana na kasi ya mabadiliko ya kisasa katika utendaji kazi na utoaji wa huduma bora. Hivyo umeiwezesha halmashauri hii kununua vitendea kazi mbalimbali pamoja na kutoa mafunzo kwa watendaji kuanzia ngazi za chini, bila kusahau madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi.
Katika mradi huu wa uimarishaji miji katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga na katika eneo zima la ujengaji wa uwezo kwa maana ya capacity building, ambayo ina sehemu mbili, kwa upande wa mafunzo training pamoja na vitendea kazi kwa maana ya retooling. Katika manispaa ya Shinyanga mradi huu umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Katika eneo la watumishi na madiwani pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo katika manispaa ya Shinyanga wameweza kupata mafunzo mbalimbali yakiwemo ya kuwajengea uwezo kwa muda mfupi kwa maana ya short course, pamoja na mafunzo kwa vikundi, ambapo vikundi vya wafugaji, masuala ya wadau wa sheria, short courses za siku 14 mpaka 30 kwa watumishi. Zaidi ya watumishi wapatao 250 wamepata mafunzo, na baraza la madiwani kwa maana madiwani mazima wameweza kufanya ziara za mafunzo ambapo wameenda katika mikoa mbalimbali ikiwemo ya Geita, Mwanza, Singida, Morogoro, Dar es Salaam. Lakini vile vile tumeweza kununua vitendea kazi kama kompyuta, shelves na nyingine ndi hizi hapa mnaziona katika ofisi mbalimbali.
Lakini vile vile tumeimarisha mfumo wa mawasiliano kwa kuunganisha internet katika ofisi zetu, zaidi ya milioni 40 na kitu zimetumika. Kwa hiyo tunapata mawasiliano ya intercom kwa upande wa simu na internet ya kawaida. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mradi huu umeweza kubadilisha sura na hali kwa upande wa watumishi.
Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga kupitia mradi huu imeweza kuandaa mpango kabambe wa mji, General Planning Scheme, ikiwa ni moja ya matakwa ya mradi wa ULGSP, lengo likiwa ni kuufanya mji huo kuwa wa kisasa na unaokua kwa kufuata taratibu za mipango miji.
Ni kweli tulianza kuandaa mpango kabambe wa manispaa Shinyanga mwaka fedha 2014/15, na lengo kubwa ilikuwa moja ya package ya uandaaji kwamba lazima halmashauri zote zinazoandaa zinazokuwa chini ya mradi wa ULGSP lazima ziandae mpango kabambe, na katika kutekeleza hilo tulianza sisi wenyewe wataalamu wa halmashauri tukishirikiana na Wizara ya Ardhi, wataalamu wa mipango miji wa wizara, ambapo mpaka kufikia mwaka huu wa fedha ile rasimu ya mwisho tayari ilikuwa imeshakamilika na tuliwasilisha wizarani kwa ajili ya kutangazwa kwenye gazeti la serikali, lakini kukatokea maboresho kidogo ya kitaalamu ambayo yanatakiwa yafanyike ili tuweze kuendelea na zoezi. Hivyo maboresho hayo yanaendelea kufanyika tukishirikiana na wataalamu wa wizara, maana kwamba pindi yatakavyokamilika itatangazwa kwenye gazeti la serikali kwa ajili ya kuruhusu mijadala ya umma, public hearing, ili tuweze kuendelea na hatua zaidi ya kuidhinisha mpango huu. Ni mpango wa miaka 20 kuanzia mwaka 2015 mpaka 2035. Mpango kabambe lengo kubwa hasa hasa ni kuratibu na kusimamia ukuaji wa mji, hasa kwa kuzingatia matumizi mbalimbali ya ardhi ambayo yanakuwepo ndani ya eneo husika. Yaani kwamba kunakuwa na maeneo maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya matumizi, let's say viwanda, makazi, miundombinu mbalimbali, ili kuwa na matumizi mwafaka, watu wanasema land use compatibility kitaalamu, ambayo yataratibiwa. Maana yake kwamba hakutakuwa na mgongano wa matumizi ya ardhi wala hakutakuwa na kero au migogoro mbalimbali ambayo inaweza kutokea kama mpango huo haupo. Hivyo tumejaribu kujizatiti na kujitahidi zaidi katika proposal zetu zote, tukishirikisha wananchi kuhakikisha kwamba haya matumizi yanapangwa kwa mujibu ya wao, na vile vile sisi kitaalamu tukaangalia kwamba haya maeneo yanapaswa yawe wapi, yawe wapi, yawe wapi kwa ajili ya tija na manufaa ya wananchi kwa ujumla, kwa ajili ya maendeleo endelevu pia.
Mtazamaji, ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli za mradi na uzingatiaji wa taratibu za kimazingira kuanzia hatua za awali, wakati wa utekelezaji na baada ya mradi kukamilika ni mambo yanayopewa umuhimu wa kipekee katika utekelezaji wa mradi huu wa ULGSP. Wananchi ndio wanufaikaji wakuu, lakini wengine huathirika kutokana na maeneo yao kupitiwa na mradi. Hivyo ni lazima washiriki kamilifu ili kuuelewa mradi na watoe ushirikiano wakati wa utekelezaji na baadaye waweze kulinda na kutunza miundombinu inayojengwa.
Baada ya kupata ujumbe kuwa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga ni miongoni mwa halmashauri 18 ambazo zinatekeleza mradi wa ULGSP, ujumbe huu tuliufikisha katika baraza la madiwani, kwa sababu waheshimiwa madiwani ndio wanaowakilisha wananchi. Na katika baraza hili la madiwani waheshimiwa waliweza kuelewa kwa undani zaidi kuhusu programu ya ULGSP, wakatoa maoni yao na msisitizo kwa namna ya kutekeleza programu hii kwa ufanisi zaidi. Na baada ya hapo wataalamu wa halmashauri waliitisha mikutano ya hadhara katika kata zote 17 za manispaa. Na mikutano hii ilihudhuriwa na watu wote ya kwenye kata, kwa maana ya wazee, wanawake, wanaume, vijana, walemavu, na walipata fursa ya kuelewa mradi, utekelezaji wake, muda wake na vigezo vya kuweza kupata ruzuku na miradi kabisa inayotekelezwa katika manispaa ya Shinyanga, na vile vile majukumu ya wananchi na ya halmashauri kwa ujumla. Na baada ya hapo, mfano katika mradi wa chinjio, wananchi walitoa eneo la mradi na kufidiwa na halmashauri. Na sasa hivi wananchi wanaendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi ya barabara, usafi wa mazingira kwa ujumla, pamoja na machinjio ambayo yanaendelea. Na kule wakikutana tu na kero au malalamiko mbalimbali, basi huwa wanafikisha Malalamiko yao katika viongozi wa kata na hatimaye yanashughulikiwa inavyotakiwa.
Tulikuwa na miradi miwili. Tulikuwa na mradi wa chinjio la kisasa pamoja na uboreshaji wa dampo, lakini vile vile tulikuwa kuna mradi wa barabara upgrading, na katika hatua za awali kabla ya kuanza mradi tulifanya tathmini ya athari kwa mazingira, yani kitaalamu wanaita environmental impact assessment, na tulizingatia vigezo vyote, lakini pia ikiwemo kuangalia ni watu gani hasa wataathirika, kwa maana ya kwamba watu walikuwa na maeneo yao, na tulifanya taratibu nzima za kuhakikisha kwamba tunawapa fidia za athari za kuchukua ardhi yao. Kwa haya yote tuliyazingatia. Lakini katika mradi wa barabara ambao huu ulikuwa ni wa kufanya upgrading, tayari michoro ilikuwepo, kwa hiyo tulikuwa hatuna haja ya kufanya fidia au compensation, kwa tulifanya upgrading. Na katika wakati wote wa mradi tulizingatia kwamba kilichoandikwa kwenye tathmini ya athari za kimazingira basi mkandarasi anatekeleza kama ilivyoandikwa.
Mtazamaji, pasipo shaka tumeona jinsi ambavyo mradi huu wa ULGSP, uboreshaji na uimarishaji wa halmashauri za miji, ulivyoleta mafanikio katika manispaa ya Shinyanga. Jukumu la halmashauri ni kuhakikisha miradi hii inatunzwa na wananchi wanashiriki kamilifu katika kulinda miundombinu ya mradi kwa faida ya sasa na ya vizazi vijavyo.
Miradi ikiwa inapita sehemu, mathalan mradi huu wa maji, wananchi inapopita ile miradi wanakwenda wanatoboa maji wanachukua. Na katika hili letu la mji wa Shinyanga tunategemea kwamba wananchi wataheshimu ule mradi, kwa sababu sasa hivi halmashauri imesha kutunga sheria ndogo ndogo nyingi sana, ikiwa ni sheria ya mazingira, na kama kutakuwa kuna uchafu watatozwa tozo za adhabu. Lakini pia kama wananchi watabainika kwenye uhalifu wa miundombinu yetu ya taa na barabara, basi watadhibitiwa na kufikishwa katika vyombo vya dola ili kusudi wapate adhabu na hukumu sahihi.
Huwezi ukaacha kushukuru kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Halmashauri isingeweza kupata dola za Kimarekani 12 milioni, sawa na bilioni kwa sasa kama bilioni 25, 26 hivi. Tumeshapokea mpaka dakika hii bilioni 21. Tumeshatumia bilioni 12 kwa kulipa makandarasi na kazi nyinginezo. Bado tuna baki tuna kwenye salio kwenye akaunti ya bilioni 9. Fedha hizi ni nyingi sana. Na fedha kama hizi huwezi kuzipata hivi hivi. Kwa maana yake ni serikali ambayo inafanya kazi kubwa kuwatumikia wananchi wa kwake, na kwa sababu hiyo shukrani kubwa sana tunazipeleka kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na ndio ambayo tunaisimamia, lakini sehemu kubwa zaidi ni kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli pamoja na baadhi ya mawaziri wake, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya UTAPA. Kwa umoja huu wa namna ya kusimamia miji, ndivyo tunavyoweza kutoa huduma stahiki kwa wananchi wa kwetu. Kwa kweli ni faraja kubwa, na wananchi bila shaka wanafarijika na wanaishukuru serikali yao ya Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji, umejionea jinsi serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI inavyofanya jitihada za dhati katika kuibua na kusimamia miradi inayosaidia kuboresha miundombinu na huduma za kijamii katika halmashauri mbalimbali. Leo tumeiangazia halmashauri ya manispaa ya Shinyanga na kujionea kazi kubwa iliyofanyika kupitia mradi huu wa ULGSP. Jukumu kubwa linabaki kwetu wananchi, tuitunze na tuilinde miradi hii kwa maslahi ya taifa. Endelea kuungana nami katika kipindi kijacho tutakapoangalia utekelezaji wa mradi huu katika halmashauri ya manispaa ya Singida. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.